Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 8 2021, juma la 19 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura 34 aya kwanza mpaka ya 12. Musa alipanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote, na nchi yote ya Efraimu na Manase, na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi, na Negebu, uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akazikwa bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth-Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupungua. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na kwa watumishi wake wote. Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote, kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, katika ule utisho mkuu wote aliutenda Musa machoni pa Israeli wote. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ahimidiwe Mungu aliyeweka nafsi yetu katika uhai. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kiitikio: Ahimidiwe Mungu aliyeweka nafsi yetu katika uhai. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake. Kiitikio: Ahimidiwe Mungu aliyeweka nafsi yetu katika uhai. Njooni sikieni ninyi nyote mnaomcha Mungu. Nami nitayatangaza alivyonitendea roho yangu. Nalimuita kwa kinywa changu, na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Kiitikio: Ahimidiwe Mungu aliyeweka nafsi yetu katika uhai. Injili inatoka Mathayo sura ya 18 aya ya 15 mpaka ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambieni kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Injili ya Bwana. Mtakatifu Clara wa Asisi, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.